Kama nilivyokuambia, wewe na mwenzio mnipe pesa yangu, la sivyo vichwa vyenu wewe na mwenzio halali kwangu. Umenielewa? Nachohitaji pesa, sihitaji maneno.
We mwanaume, umeondoka hapa nyumbani bila taarifa. Kila nikipiga simu zako hazipatikani. Au unaweza ukasingizia mtandao. Nimeenda nyumbani kwa mama, pia haupo. Nimejaribu kuuliza hadi marafiki zako, lakini kote hauko. Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi? Au wewe unanichukuliaje mimi? Ninavyokusamini na kukupenda, hauonyeshi chochote kile cha kunipenda, bali wewe kila siku kuniumiza, kuniwekea jeraha kwenye moyo wangu. Unaweza ukaniambia sababu iliyokutoa nyumbani bila kuaga?
Amina, najua unahisi vibaya, najua yawezekana usiamini, lakini mimi nilipata matatizo. Nilivamiwa nikiwa natoka kazini, nikapigwa, na kama nisingepata msaada, yawezekana sasa ningekuwa marehemu. Ninakupenda sana mpenzi wangu, ila ujue sijaonekana, Patikana kwa sababu ya kitu ambacho mlifanyiwa na vibaka. Nimekuja hapa kwa kujificha. Kuna vitu ndugu yangu Beni anavifanya sivielewi. Nahitaji uende kumchunguza. Nenda ukakae na mama. Utakachokibaini niambie. Kuna koti niliacha hapa. Ninaomba unisaidie.
Pole sana mpenzi wangu. Nilikuwa nakufikiria vibaya, lakini kwa vile umenieleza ukweli wako, hizo ni changamoto za kimaisha. Mpenzi wangu, nakupenda sana.
Amina, najua unanipenda. Hata mimi nakupenda pia. Nipo hapa kwa ajili yako. Ninafurahi kuwa na mwanamke ambaye ninamwamini pia ni mwaminifu. Ninakuomba kitu kimoja tu. Usitoe hii siri. Usimwambie mtu yeyote kumekutana mimi. Na utakachoenda kukifanya nyumbani, usitoke amejua mtu yeyote. Nakupenda sana. Najua hutaniangusha.
Sawa mpenzi. Genzi. Genzi, kwa nini uniagi?
Kuwa na amani. Nitarudi.
Mpenzi,
Niambie.
unajua toka nimetoka bafuni nimekuwa nikikufikiria sana. Mambo gani hayo ambayo huwezi hata kunishirikisha mimi mpenzi wako? Kumbuka wewe ni mpenzi wangu na mimi ni mpenzi wako. Nina haki ya kujua shida inayokusumbua.
Nimekwambia kuna mambo yananichanganya kichwani mwangu. Kwa hiyo nipo sawa. Nipo sawa over. Na kama umeshindwa kulala, mlango upo wazi, unaweza ukaondoka. Uniache, nina mambo yangu ambayo yananichanganya ndani ya kichwa changu.
Basi sawa.
Tinto mapenzi bwana.
Estino One.
Baba kiongozi wa dini.
Vipi ulikotoka?
Nimemkamata kijana kati ya vibaka. Nina imani atatueleza. Hajazungumza kitu sasa hivi, ila nakuahidi nikirudi nitakuletea taarifa zote, kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kujificha kwenye kombolela yangu nikashindwa kumpata. Ondoa wasiwasi, kila kitu kinaenda kuwa sawa,
Sawa.
kwa sababu nimeamua kusaidia. Usijali, talimaliza. Kuna shida?
Dainesi,
Ndio.
nashukuru kwa fadhila ambazo unaendelea kunifanyia na hata kuongozana na mimi katika mambo ambayo nakutuma. Asante sana.
Usijali, nakuahidi nitafanya jambo lolote ili kusaidia wewe hadi pale utakapokuwa sawa na kuwa na amani, kwa sababu kila kitu kitaenda kuisha hivi karibuni.
Dainesi,
Ndio,
ninawaza kipi ambacho nitakuzawadia kwako, kwa sababu ni watu wachache sana hata hapa duniani ambao wanaweza wakafanya kitu ambacho umeweza kukifanya wewe. Shukrani zangu pia mpatie dada yako, japo haelewi, lakini niwapongeze sana kwa kile ambacho mmeweza kukifanya. Asante.
kuwa na amani, kwa sababu kila kitu kitaenda kuisha. Kwa kuwa na amani, usijali kabisa. Afu naona kama usiku umeenda sana, kwa nini tusilale tu?
Okay, sawa.
Natibu kisonono, uvimbe wa tumbo, kisukari, ugonjwa wa figo, mtu kupooza, natibu maini, natibu mabawasiri, kwa jina jingine wanaita mang'ondi. Natibu watu waliovunjika miguu, kizazi, madonda ya tumbo. Natibu mishipa ya ngiri kwa mtu ambaye alishakahangaika na mshipa wa ngiri, michango, degedege. Natibu hasima, watu kubana kifua, hasima ya pumu ambayo ni ya kikohozi. Nasafisha nyota ya mtu. Pia naweka king mazindiko kwenye miji, naweka mazindiko mashambani. Pia naweka mazindiko kwenye mifugo, watu wanaoibiwa. Pia tatizo la pombe, wanaokunywa pombe, malazi ya pombe. We kama ni mlevi wa kupindukia uliyehangaika, unaharibu mali zako kwa ajili ya pombe. Mama analalamika, mume wangu mlevi, hela anazimalizia kwenye pombe. Karibu kwa Mbiti, utapata dawa na utaacha kabisa kunywa pombe. Sibahatishi.
Beni, Beni, huu ni muda wao kuchukua soda kweli unakunywa? Eh? Wakati ndugu yako hajaonekana Beni, hujiulizi wala utafakari hilo. Wewe una enjoy tu. Yaani nyie genzi hawaumi kabisa. Hmm? Una enjoy tu. Sinaongea na wewe Beni.
Tatizo mama, umekuja unagomba bila kusikiliza.
Nikusikilize huku natoa soda unakunywa, nitakusikiliza nini?
Mama, nataka kunisikiliza au unahitaji ugombe tu mimi niendelee kukusikiliza wewe?
Sina kuona unakunywa soda. Nakuona unachukua soda unywe. Aya, naomba uniambie.
Mama,
Be.
polisi wanahitaji fedha ili waweze kumtafuta Ngenzi. Kuna utaratibu sasa hivi umebadilika kidogo, sio kama zamani.
Aha. Aha. Aha.
Kuna fedha inahitajika ya kuweka mafuta kwa ajili ya kumtafuta Ngenzi na kutoa taarifa mikoani.
Kiasi gani?
Walivyosema kuna barua ya kuandika kwa mkuu wa mkoa, kuna barua inayotakiwa kufika makao makuu kwenye kanda yake, pia kuna barua inatakiwa kuandikwa kuwakilishwa taifani. Kumbe mfumo umebadilika jinsi tofauti jinsi ambavyo tunafahamu sisi. Kwa hiyo wakasema jumlisha mafuta inahitajika kama milioni 3.